Ni wewe. Ah, kumbe ni wewe Popoli. Yaani mkojo hadi umepita. Nikajua jambazi. Nikajua baba jambazi kidogo nikwambie baba jambazi shikamoo. Yaani wewe ndo Damian unanisumbua sumbua namna hii. Yaani umekuja umevaa kama vampire. Mimi nikajua sasa naenda kufa. Yaani kumbe ni wewe. Ah, nipishe bwana niende zangu nyumbani. Halafu wewe siku nyingine usio unanitishia. Unanitishia tishia unanitishia nini? Yaani unajua nilikuwa nimetumwa na shangazi. Shangazi Kipusa. Sasa hivi nimeshachelewa nyumbani alafu pia nimejikojolea. Nikifika huko atasema ni nini kimenimwagikia maji. Yaani we Damiano we umenikera kama nini? Yaani hujanikera siku nyingine kama ulivyonikera leo. Kwa nini uvae lile lidude uje unitishie? Kaa chini, kaa chini. Sasa hivi nikikwambia we kaa chini, kaa chini, utafurahi. Damiano, sitaki utani na wewe. Nipishe bwana niondoke. Konda wa daladala.
Ah, Lazizi, unafikiri ningekuja kwa ile staili ya kawaida ungenielewa? Ungesimama basi uzungumze na mimi. Sikiliza nikwambie Rebeka, mimi nakupenda, Damiano nakupenda. Achana na kazi yangu ambayo nafanya. Mimi ni kondakta wa daladala, lakini ndani ya moyo wangu nina utajiri, nina magari. Kwenye akili yangu naona nikiendesha magari hayo, magari ndotoni ninayoyaona, yani kwenye picha ya uhalisia, nadhani nitakuja kuwa nayo. Kwa nini usikubali kuwa na mimi eh? Damiano, nina mapenzi kutoka ndani ya moyo wangu. Achana na magari ya kitajiri. Mimi nitakupeleka Ulaya ya mapenzi, nitakupenda kwa moyo wote eh? Nitaendesha magari makubwa pindi tutakapokuwa wote. Sasa umeniacha tu hivi eh? Umeniacha hivi tu na doda na doda, hakuna mwanamke ananitaka eh? Hadi nazeeka jamani. Ndio maana nimekuja ili tuweze kuongea. Nimekufuatilia muda mrefu mpaka nikaona sasa hapa tunaweza kuongea pamoja eh?
Sasa ndo uje unitishie. Yaani umenitishia. Je, ningeanguka na kufa, ungeongea na nani? Sikiliza nikwambie Damiano. Wewe ulinidanganya, ukaniambia kwamba una magari mengi, halafu nakukuta konda wa daladala. Wewe ulitegemea mimi nifanyeje? Damiano, wewe nenda nyumbani. Mimi nitakutafuta kesho. Wacha nimwahi shangazi Kipusa. Unajua shangazi Kipusa akichukia. We shangazi Kipusa mimi sitaki anikopesa. Unajua mimi nampenda shangazi Kipusa. Yaani ananitunza kama mdogo wake kweli. Na mimi ananiitaga mdogo wake. Alafu mimi na kila wakati nakuwa namkosea. Damiano, we nenda nyumbani. Mimi nitakutafuta. Si nimeshakwambia nitakutafuta, unanitolea macho ya nini? Eh? Mimi najua wewe kuna kitu unataka lakini upati. Upati. Shangazi Kipusa akaniambia nisiwe na gawa gawa ovyo. Kuna magonjwa. We nenda zako.
Usiniangushe basi, huyo shangazi yako anakuzuia zuia tu, hajui namna ambavyo utakavyofurahi katika hali ya kawaida. Mimi Damiano ni fundi, fundi wa kutibu majeraha yote yenye makovu. Najua Rebeka, wewe ni mtu mzima sasa hivi unatakiwa uwe na kwako. Unakaa unafatana fatana dada yako kweli yule, ama anakutaka tu kwa sababu unafanya kazi huko nyumbani kwao? Njoo bwana, tuzungumze pamoja, tuongee maneno matamu yenye ladha, ladha ambayo inasikika masikioni, ladha fulani hivi ya mapenzi ambayo ukisikia unavutiwa na kuingia katika hisia nzito. Rebeka, nimekupenda, mtoto mwenye shavu dodo. Waungwana wanaulizana watakupata vipi, lakini mimi ni nani? Damiano, nimekupata, nakupenda kwa moyo mkunjufu kabisa, na nimeukunjua moyo wangu. Chezea vile utakavyo, hata ukitaka ng'ang'ania. Rebeka, uje mpenzi.
Rada zangu zinanionyesha kwamba kuna mtu aliniibia yule mume wangu. Jamani, nani alimuiba? Yaani katilaidi nimebaki bendera ya chuma, niko mwenyewe mlingoti umesimama, sina hata rafiki, sina ndugu. Sasa hata nikifia huku ndani nimekauka, nani atanielewa? Nani atasikia? Si watasikia tu kama kinyesi kinanuka. Nakosaje hata mjukuu wa kukaa naye? Hata mwanangu wa kumzaa mwenyewe sina. Nilienda Ulaya, lakini huko Ulaya nilipigwa na kigugumizi, nikapigwa na kiangamizi, nikaja pesa zote waja wakazitumia, na leo hii sina chochote, nimebaki kama mganga wa kienyeji. Tumia pesa zako vizuri wewe, au unaotumia nao kwa sasa watakukimbia. Hey, katiledi walikimbia, vumbi walilolitoa. Hey. Yaani hata mwanaume ambaye nimekuwa naye amekimbia, sijui ni kale kakikwakwasu mafunya.
Kama nataka kuonekana kwamba nimebadilika, inabidi nirudi kwa mzee Grayson. Yes, Inabidi nirudi kwa baba nikamwonyeshe kwamba baba, nimebadilika, na labda nikikaa naye ndo nitaweza kubadilika zaidi. Fatuma Kibadule, nikikaa hapa kwa hao watu wenye akili mbili na nusu, nahisi nitapotea, na siko tayari kupotea tena. Nahitaji mabadiliko, na haya mabadiliko hayaji hivi hivi, ni lazima yatoke ndani yangu. Unajua, unaposema umebadilika, ni lazima ujitengeneze kutoka ndani yako. Nikikaa kwa baba kutanisaidia mimi niweze kubadilika zaidi. Nitamwacha kaka yangu hapa na huyu mwizi mwenzie waweze kukaa hapa, lakini nitawapatia masharti. Fatuma Kibadule haiwezi kwenda hivyo tu, lakini pia siwezi kumfukuza, ni kaka yangu huyu. Nahitaji kurudi pale kwa baba, nimjue baba zaidi na mimi pia anijue. Na yule mama naye ana roho nzuri, sio kama hivi. Hawa ndugu wa Marius wanajikuta kina nani? Wanatakiwa waelewe na mimi Helen nina matako yangu, na mimi Helen nilikuwa ni slave wa Marius, mtumwa tu. Huyu mtumwa sasa hivi ndio ambaye atachukua kila kitu, kwa sababu Marius alinioa kwa ndoa. Marius hakuwa na mama, na kama amekuwa na dada, sasa hivi ndo nimejua. Marius hakuwahi kuwapenda ndugu zake. Alisema ni watu ambao walikuwa wanamfuatilia sana na walikuwa wako tayari kumnyang'anya kila kitu, habaki kama alivyo. Katika tumbo la mamake alizaliwa peke yake. Hawa ni ndugu wa baba. Sasa nataka niwaonyeshe kwamba Helen kiberiti kimejaa, tena kimejaa kweli kweli. Kila kitu kitabaki chini ya uangalizi wangu, na ikiwezekana lazima nivibadilishe mapema. Jerry, mbona umekuja nyumbani kwangu saizi? Jerry, kukusaidia isiwe kila wakati unakuja nyumbani kwangu. Una simu yangu, unaweza ukanipigia muda na wakati wowote. Sio lazima uje nyumbani kwangu kila wakati bila taarifa. Je, ukinikuta niko na mpenzi wangu, haimaanishi Jerry kwamba kukusaidia ni kwamba nataka nirudiane nawe. Hapana, nilikusaidia kama mtu mwingine ambavyo angemsaidia mtu yoyote yule ambaye angekutana naye, kwa sababu mimi na wewe hatukupaswa kuwa maadui. Tumetoka mbali, tumetoka sehemu moja. Ndugu zako ni ndugu zangu. Ndio maana sikuona haja ya mimi kuto kukusaidia, lakini sasa umekuwa kama kero, unakuwa unanifuata kila mahali. Wakati mwingine nahitaji kukaa peke yangu, niwaze vitu vyangu. Nimetoka kazini, nimechoka, nataka nipumzike. Upo hapa.
Nisamee Zawadi kama nitakuwa nimekosea, lakini nilikuwa nimekuja kukuomba ushauri. Najua wewe una akili, umesoma na unajielewa vya kutosha. Zawadi, kama unavyojua Tina alitutoka, lakini sijaja kumwongelea Tina hapa. Kampuni ya Tina nataka niisimamie, kwa sababu mimi nilikuwa najua vitu vingi kuhusiana na Tina. Nilikuwa nimekuja angalau basi unipe njia ya kuweza kusimamia kampuni. Unajua kabisa mimi sijawahi kusimamia kampuni na sina elimu kihivyo, lakini najua kwa kupitia wewe utaweza kunisaidia, utaweza kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Naomba unisaidie Zawadi, nahitaji ile kampuni ili na mimi nitoke kimaisha.
Hivi Jerry, umechanganyikiwa? Unaitakaje kampuni ya mtu? Ana ndugu zake ambao wanaweza kuisimamia hiyo kampuni. Wewe ni kama nani? Anyway, labda mlikuwa wapenzi, labda uliandikwa kama wewe ndo ambaye utarithi. Sawa, unataka nikusaidie kitu gani? Wacha nikufundishe kitu kimoja. Kama umeamua kusimama kwa ajili ya hiyo kampuni ya Tina, nenda shule, kasome hata kozi ya muda mfupi, itakusaidia na itakuonyesha namna gani ya kuweza kuendelea katika kuiendesha hiyo biashara, na inabidi uijue hiyo biashara vizuri ambayo unaenda kuiendesha. Jerison, angalia usikute unaweka ama unapoteza muda mwingine. Wewe ni mtu mzima, mama yako na ndugu zako wanakutegemea. Pambana.
Hebu ngoja kwanza Zawadi, Unajua kabisa mimi siwezi kufika mbali kwa kuwa dereva teksi. Ni lazima nipate kitu ambacho kitaniwezesha mimi kuheshimika. Nimedharaulika sana. Mimi ni mtoto wa kiume, shupavu, jasiri, lakini nimedharaulika sana. Na mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye alikuwa ananitesa. Sasa kwa nini nisichukue kampuni yake? Hiyo kampuni ndo ambayo italisha familia yangu. Sikiliza nikwambie Zawadi, wewe sema vyovyote utakavyosema. Mimi nilikuwa kuja kufata msaada tu wa namna gani ya kuweza kujiongoza katika kampuni. Unataka mimi nikakae shule? Nikakae shule na utu uzima huu, ni nini ambacho nitakachojifunza? Ina maana unataka nirudi shule nikapoteze muda, wakati unajua kabisa kichwa changu hakiwezi kukaa shule na kushika kitu chochote. Ah, Zawadi bwana, unafanyaga mambo yanakuwa marefu.
Nilipopata habari tu kwamba umeamua kuyafanya maamuzi yenye msingi wa maisha yako, ilibidi nije nikuone. Nadhani unaendelea vizuri. Nimefurahi wewe na Dorian kuwa mtu na mpenzi wake, kwa sababu kama unavyojua Dorian ni kaka mstaarabu sana. Nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, nimefanya kazi ofisini kwao, na yeye ndo alikuwa amenipatia tenda pale, na yeye ndo aliyenifanya mpaka wewe na yeye mkakutana, kwa sababu alihitaji mdada wa nyumbani, unakumbuka? Na kama unavyojua Dorian alikukingia kifua, japo mke wake alikuwa mbaya, lakini angalau alikuwa na utu na ubinadamu. Kwa hiyo niliposikia ni Dorian ndo mkwe wangu, nimefurahi sana Sara, zaidi ya sana. Na ndio maana nimekuja kukupa hongera zangu shangazi. Najua sasa umekuwa mtu mzima zaidi ya mtu mzima.
Nashukuru shangazi, nashukuru sana. Unajua shangazi, kama sio wewe nisingempata mume wangu Dorian. Kama sio wewe nisingekutana na Dorian. Japo tulikutana katika mazingira ambayo ni magumu kidogo, lakini nimempata mume wangu, mwanaume ambaye atanisitiri, mwanaume ambaye atanipenda kwa dhati, mwanaume ambaye atakuwa akinitetea, mwanaume ambaye atakuwa na upendo na mwanangu pamoja na mimi mwenyewe. Shangazi, nakuahidi, mimi ni mtu mzima. Ijapokuwa nilianza safari ya utu uzima siku nilipojifungua Ruthi nikiwa katika umri mdogo, lakini nilikuwa mtu mzima, nilikuwa ni mama tayari. Shangazi, nakuahidi, nitakapoolewa na Dorian na kuishi naye, nitaendeleza ule upendo wote ambao umenifundisha na kunilea nao, na kuhakikishia tena,